Hussein Hussein, ya Hussein, Hussein Hussein.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راji'un أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Assada alulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao ndani yapo mengi yanayowahusu Waislamu, likiwa hili la Ashura na la Karbala limejitokeza zaidi na liko na mahusiano zaidi, tukizingatia kwamba ni nani tunayemzungumzia, kinasaba, ni mtoto wa nani, ni mjukuu wa nani, ni ndugu yake nani, na pia kidaraja. Nasaba peke yake katika Uislamu haina mchango. Uislamu watizama zaidi matendo ya mtu kuliko jina lake, daraja yake katika Qur'ani, daraja yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mada kama mulivyotangaziwa tutakayo kuizungumzia katika munasaba huu wa siku hizi yaeleza ni al-ibtila'u wal masaib, mtihani na masaibu. Hii ndio mada yetu. Na ukweli wa mambo, kabla ya kuja katika kadhia ya Karbala, ambao neno Karbala maana yake kama wanavyotuambia ni ardhu karbin Wa bala. Na maana ya karbu na bala ndio hiyo mitihani na nini na masaibu. Lakini kabla ya hapo, kadhia ya ibtila au bala au imtihan ni kadhia iliyopewa muhimu sana katika Qur'ani, na aya nyingi sana zimeizungumzia kadhia hii, na hadithi kwa mamia za kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwa ahli beiti zake ambazo zimelielezea hili kwa mapana kama wanavyosema na marefu, ama kwa upana na urefu. Ni mada ya kitajiri sana. Pili, mada hii mbali na Karbala ni mada ambayo yahusiana na maisha yetu kila leo, maisha yetu ya duniani. Hata kabla hatujazaliwa tuko katika matumbo ya mama zetu, na mpaka tulipozaliwa na kukua na mpaka kumaliza ule muda tuliopangiwa, kila mtu amepangiwa muda wake kuingizwa katika kaburi. Kadhia ya ibtila yatufuata katika maisha yetu yote, ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa kiumri, ukiwa kazini, ukiwa huko kazini, ukiwa uko kwenye ibada, ukiwa uko kwenye maasiya, ukiwa uko kwenye siha, ukiwa uko kwenye maradhi, ukiwa uko kwenye utajiri, ukiwa uko kwenye ufukara. Vile unavyoweza kufikiria hali zinazompitia mwanadamu katika maisha haya ya dunia, wanadamu wote, katika hali yoyote uliyo wewe uko katika ibtila. Kwa nini? Kwa sababu falsafa ya maisha ya duniani yote yafupishwa na neno albala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Mulki, yani tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala, kisha atuambiaje? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Li, nataka mukishike kipande hiki vizuri sana. Li yabluwakum. Hii li katika lugha ya Kiarabu wanaiita lamu ta'lil. Lamu ta'lil yani yafasiri na kuelezea sababu na madhumuni ya tendo lililopita. Mfano, wewe unapokwenda kumtembelea mtu nyumbani kwake, akakuuliza kwa nini umekuja hapa, kwa Kiarabu ukamjibu jitu li araka, nimekuja hapa, lilonileta mimi nini? Li araka, ili nikuone wewe. Kwa hivyo kumuona yeye ndio ilikuwa sababu ya harakati zako zote ulizotembea, kila hatua. Ndio maana ya li inayoitwa ta'lil. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia khalaqal mauta, ameumba mauti, wal na uhai. Na haya maneno mawili yafupisha maisha yetu ya duniani, kwa sababu maisha yetu ya duniani yaanza kuzaliwa na yaishia kwenye nini? Almaut. Kwa hivyo maisha yote haya Mwenyezi Mungu tukimuuliza mathalan, limadha umetuumba ya Allah, atujibu liyabluwakum. Chochote hichi mnachokiona, kila kitu katika hii dunia mumeletwa muingizwe katika masaibu na katika mitihani na katika karbun wa balaa. Kwa hivyo anayeishi katika hii dunia Akiamini kwamba yeye ameumbwa na ameletwa hapa na Mwenyezi Mungu, ikiwa bado hajaweza kuelewa maana ya ibtila, ni maana hajaweza kuelewa sababu iliyomfanya yeye awepo hapa. Kwa nini yeye yuko hapa duniani? Kwa hivyo ni maudhui au ni mada kila Muislamu ataka aisome vizuri, aipitie vizuri, aipekue vizuri. Na nataka kuwaomba, na mimi mara nyingi huwa napenda kuzungumza na vijana chipukizi na wale wenye hamu ya usomi. Nataka kuwaomba, hii mada haitoshi kuishikiliza hapa kwa siku 5, siku 6 ama siku 7. Haiwezi kutosha. Kitu ambacho tutakifanya sisi ni kujaribu kukupa wewe mwongozo na tuyafuatilie zaidi na tuyapeleleze. Na nataraji kwa Mwenyezi Mungu akinipa taufiki, kwa sababu maneno nitakayokuyanena si yangu, na wanukuu maulamai wakubwa, yataweza kuturahisishia kufahamu matatizo mengi katika maisha yetu ambayo sisi twayaona ni matatizo na twaona yaturegesha nyuma, na kumbe sivyo tunavyotakikana tuyaone. Yani kwa lugha nyingine fupi, mada hii yaweza kuchangia kutubadilisha mtazamo wetu kuhusu maisha yetu, kila mtu binafsi. Hiyo ni nukta ya kwanza au ya pili. Nyingine, ulimwengu leo waishi katika matatizo. Kila siku uko kwenye matatizo, lakini matatizo yapishana. Kuna siku yaja kwa nguvu, kuna na siku yaja pole pole. Na hii ni kawaida, ni kama maji ya bahari, mara yajaa, mara yafanya nini? Yafuma, yapungua. Na hivyo ndivyo duniani. Lakini leo wewe, hususan kutoka uingie huu mwaka wa 2020, mpaka baadhi ya watu wameanza kuwa na ile tashaum kwamba mwaka mbaya huu. Hakuna mwaka mbaya, mambo ni mabaya. Twakuta huku maradhi yanatishia ulimwengu, matokeo yake si matokeo peke yake ya kimaradhi, utakuwa na matokeo ya kiuchumi ambayo yashajitokeza, utakuwa na matokeo ya kijamii ambayo yashajitokeza, kwa sababu wakati watu wanapoathirika kiuchumi, athari zile zaja kutokeza katika mambo mengi, katika familia. Leo kama mwafuatilia leo katika vyombo vya habari na katika mitandao, nchi kadhaa zapiga kelele kwamba famili zaharibika, presha ya maisha. Mamilioni katika nchi kadhaa watu wamefutwa kazi, watu wametupwa barabarani. Maisha ya leo si kama ya jana. Leo ni maisha ya mikopo. Kila kitu watu wanatembea kupitia nini? Mikopo. Huwezi tu uinuke leo ujenge nyumba, hususan katika miji mikubwa. Pengine vijijini ni jambo rahisi, lakini tukija katika miji mikubwa leo, kila kitu kinatembea kupitia nini? Mikopo. Yule amechukua nyumba anatakana alipe kwa installment na malipo yale kila ukichelewa kunafanyika nini? Kunaongezeka. Mbali na misimamo ya kisheria, sitaki mchukue kwamba sasa mimi nahalalisha riba ama sasa mimi naielezea hali halisi ilivyo, na ndivyo maisha yanavyokwenda. Watu wako under pressure na hawaoni mwangaza wa karibu, yani upeo wa tutatoka vipi Ulimwengu mzima katika matatizo haya mpaka sasa hauko wazi. Sio hauko wazi kama kwa sisi watu wa kawaida, hata wale wenye maamuzi ya dunia, wale wachambuzi wakubwa wa dunia mpaka sasa wametoshea. Leo wanasema hili, kesho wanasema lile, ili kimaanisha wamekosa ramani. Hapa kwajitokeza dini, ikiwa mwanambele ni dini ya nini? Ya Kiislamu, itoe mwongozo mwema wa kupambana na hali hizi, kwa sababu masuluhisho ya hali hizi mengine tunaweza tukayapata kwenye serikali zetu, mengine tutayapata kwenye taasisi za kijamii, lakini masuluhisho yote haya watu wakitoa ndawa kiroho na kifikra na wakajengwa katika misimamo thabiti ya kidini, watateleza, na Mungu asitujalie. Sasa hapa pajitokeza umuhimu wa mada kama hii katika siku hizi zetu za leo, kwamba tuzungumze al-ibtilau wal masaib, mitihani na masaibu yanapotukumba, dini yatuambiaje na yatuelezaje? Upande wa mwisho nataka tu kuwaelezea kwa nini tulitagua mada hii. Kwa hivyo ndio maisha yetu yote yafupishwa liyabluwakum. Pili, ndio hali halisi ya ulimwengu leo inayohitaji izungumzwe. Hakuna mada muhimu kama hii. Tatu, sisi tuko katika madrasatu karbin wa bala, na hakuna madrasa bora inaoweza kutupa sisi mwongozo wa kukabiliana na shida tulizonazo kama madrasa ya nini? Ya Karbala. Umwone al-Imam Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam. Sitaki kumzungumza yeye kwa sababu yeye ni lazima awe hivyo. Unajua saa nyingine ukija ukitaka kumsifu mtu ambaye ile sifa ya tukua mwangaza kwake ni kama wapoteza tochi yako. Mimi nishawahi kuambia ni kama mtu amechukua tochi, si mnaita tochi nyinyi hapo? Anatafuta mwangaza wa jua. Shawahi kumuona mtu mtana anatembea amewasha tochi, twamuuliza watafuta nini, asema alitafuta jua. Sasa Imam Hussein tumwate. Imam Hussein ni bid'atu Rasulillah. Min Allah. Al-Imam al-Hussein huwa min Rasulillah. Al-Husainu minni, Husainu minni wa ana min Hussein. Nataka tuje kuangalia yeye ni mwalimu wetu sisi. Aliwatayarisha vipi wale walokuwa wafuasi wake walokuweko hadhir pale, wakaweza kufahamu maana ya mitihani na maana ya masaib, badala ya kubadilika kuwa ni shida kwao ikawa ni asali. Umeona, nimekwambia mtu akibadilisha mtazamo aweza kuona vipi mambo kinyume. Siku ile alipowakusanya akawaambia, sisi ni kidogo, hawa jamaa wananitaka mimi peke yangu, na haina dharura, kwa sababu hakuna ushindi wa kijeshi, sababu hakuna muadala baina ya watu 70 na watu 30,000. Kwa hivyo nyinyi nendeni, mimi nimewapa ruhusa, niko radhi na nyinyi, wala hawana lawama. Baadhi ya fuqaha, mmoja akiwa ni Said Muhammad Sadiq Sadr, wa pili ashahidu thani, sio Muhammad Said Muhammad Sadri yule wa kwanza, wa pili babake Muqtada As-Sadri, ana kitabu chake akiita Thawratu Ashura Shubuhatun wa kadha, ajibu baadhi ya majibu, asema ile si ilikuwa ni amri, kwa nini hawakutii ile amri ya kuondoka?
Na je, kama waliondoka, napopataka ni hapa, wangekuwa wamefanya makosa? Wangekuwa hawana makosa, kwa sababu wale washapata idhni kwa Imam Hussein na washapita mtihani. Ni kama Nabii Allah Ibrahim aliambiwa ende akafanye nini? Amtinde mwanawe, akaambiwa qad saddaqta ru'ya, ushafanya kwa sababu ushaonesha uko tayari. Na wale walikuwa washaonesha, wamekaa na yeye mpaka kesho ni tarehe 10. Sitaki kuzungumza wale waliorudi barabarani, wale waliokaa mpaka kesho ni tarehe 10, wale walikuwa washakata maamuzi. Imam Hussein anawaambia nendani zenu, usiku giza, fatakhidhuhu jamala, ufanyeni ni kama ngamia, yani kila mmoja ashike mkono mwenzake, mkwepe mmoja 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 mmoja, msionekane, niwateni mimi nimalizane nao. Wasikilize walivyomjibu. Siwezi kuwasomea hapa majibu yao, yatakuwa mambo marefu, lakini mukiyasoma na rudini mukayasome, na waomba tujifundishe kusoma, tusikilize na nini, kwa sababu si kila kitu unaweza kuelimika nacho kukisikia peke yake, mpaka uwe ni msomi. Vipi tutakuata wewe? Sisi twaiona pepo mbele yetu. Yani mbona wataka kutunyima na pepo ya Aba Abdullah? Watizame, hawaoni mauti, hawaoni shida, hawaoni kiu. Masaib na ibtilaat kwao zimeshabadilika zote, waziona ni barabara ya nini? Ya kwenda peponi. Ndio kuna baadhi ya hadithi wasema kuna mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, atapewa thawabu. Amuulize, ya Allah, hizi thawabu hazilingani, mimi najijua bwana, bali linsanu ala nafsihi basira, mimi najijua, swala zangu nazijua, saumu zangu nazijua, upungufu wangu, maasia yangu nafanya nini nayajua, mbona huu mzigo ni mkubwa hivi? Kama mtu amefanya kibarua, umeitishwa mahala, ni plumbing ni nani, ukafanya kibarua, kawaida inajulikana, masaa mawili matatu utalipwa alfu kadhaa, sio? Ukishtuka jamaa nkutukulia milioni 2 ya Tanzania kupatia, wewe mwenyewe utajiuliza, shekhe, vipi wewe? Hii hailingani na nini na kazi yangu, najielewa mimi. Sasa kuna watu watamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Allah, hizi thawabu hazilingani na sisi. Tamwambia, wakumbuka mimi nilikupa maradhi fulani ukasubiri? Nasema naam. Wakumbuka ulifiwa wewe, ulipata mtoto akakufia ukasubiri? Naam. Wakumbuka wewe ulikuwa na biashara ikaanguka hivi kukatokea matatizo ukarudi ukawa fukara ukasubiri? Akamwambia naam. Atamwambia basi haya ndio malipo yake. Wakumbuka ulikuwa na miguu miwili, pangine Mungu atulinde, ukafanya accident ukakosa mguu mmoja? Naam. Ukasubiri? Naam. Basi anene, ya Rabbi, kwa nini usinikate na wapili? Sikiliza, kule siku ya Kiyama atamwambia, ya Rabbi, basi kwa nini siku ile ya accident uende mmoja, angalau ingeenda miguu yote miwili kama mambo ni namna hii. Lakini sasa haya huku hayaoni, atakuja kuyaona kule, na wakati akiyaona kule hakuna sababu. Ndio ile wakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, siku ile utayaona mambo vile yalivyo. Hivi ndivyo walivyokuwa ashabu al-Imam al-Hussein alayhi salam Lailatul Ashir, wakiiona pepo wazi wazi vile ile, la ta'lamunna kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Hapa duniani hatujafika akhira. Law ta'lamuna, lau mwajilelea maarifa yenu yakafikia katika yaqin, basi la taraunal, mutaiona jahannam na pepo hapa duniani kabla hamjaenda akhira. Thumma lataraunnaha, kisha mtakapokwenda akhira mutaiona kwa ainul. Hapa duniani tutaiona kwa ilmul, si kwa ain. Kuna tofauti baina ya ilmul yaqin na ainul yaqin. Niwape tofauti yake.
Turudi kwa Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kuna bwana alikwenda akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, hal ra'aita rabbaka, ushamuona Mungu wako wewe? Amir al-Mu'minin akamwambia, wa kaifa a'budu rabban lam ara, nitamwabudu vipi Mungu ambaye sijamuona mimi? Siwezi kuabudu kitu ambacho sijakiona. Yule jamaa akashtuka, Imam akamtambua kwamba huyu amenifahamu makosa, huyu antukua aina al-yaqin na mimi nimempa nini? Ilmu yake. Na akamwambia, ya hadha, sikumuona kwa macho yangu, nimemuona kwa moyo wangu. Ndio mwenyewe akanena, mimi kwenye hiyo wakashafna anka ghitaaka, ishapita hapa duniani, sina haja ya huko. Wallahi law kushifa li alghita'u mazdadtu yaqinan. Akanena, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau itafika siku ya Kiyama tufunguliwe hizo pazia, mimi nitayaona vile vile kama nilivyokuwa nikiyaona duniani. Pengine mtaniambia basi huyo ni Amirul Mu'minin. La, hata mimi na wewe tunaweza kufikia daraja fulani. Ni kujilelea. Dalili, rudi katika Nahjul Balagha, katika Khutbatul Muttaqin, itafute hii mwende mkaisome leo ndugu zangu. Wale watu wenye takwa, si maasumini, ni nani? Muttaqin. Katika kuwasifu alisema Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vake akawafaradhia wamwabudu, kisha akanena li'annahu la tadhurruhu ma'siyatu man asah wala tanfa'uhu ta'atu man ataa, wala maasia yenu hayamdhuru yeye wala taa zenu hazimsaidii yeye. Akawaeleza, kisha akaja akafika watu hawa wakifika usiku, fahum safuna aqdamahum, wamepiga safu miguu yao, talina liayati alquran, wanaisoma Quran. Akaendelea akasema fa idha marru biaya, wakati wanaposwali salatu layl wakasoma Qurani, ikifika mahala mathalan fa innal jahima hiya almawa, fa idha marru biayatin fiha takhwifun, wakipita kwenye aya ambayo yazungumzia mambo ya moto na kutisha, basi huwa wakiuona moto mbele ya mato yao. Fahum waljannatu kaman qad raaha fahum fiha munaamun wa hum wannaru kaman qad raaha fahum fiha muadhabun. Wao na pepo ni kama aliyoiona, yani waiona wakiwa katika swala zao usiku mbele yao peke yao na Mungu, huja ikawasimamia pepo mbele yao, huja ukasimama moto wa jahannam mbele yao, wakaanza kujiuliza, mimi niende barabara ipi? Takwa. Kwa hivyo ndugu zangu, ashabu al-Imam al-Hussein walifika daraja hii, ndio wakafika hadi wakamwambia, wallahi mimi kesho lao nitachukuliwa, niuliwe, nikatwe mwili wangu kiungo baada ya kiungo, nichomwe moto mpaka nife, alafu niregeshewe tena ruhu, nifanyiwe hivyo hivyo mara ya pili, alafu niregeshewe tena ruhu mpaka nifikishwe mara 1000, siondoki katika ardhu karbin wa bala, mara 1000. Hakadha fahimul bala. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio mada yetu insha Allahu taala, kwa kadiri ya Mungu atakapokunipa uwezo. Na hizi ndio sababu zake tatu za kimsingi kwa nini tukaitagua mada hii, na nafikiri mumezishika. Ni nini tutakachokukizungumzia insha Allah taala kuanzia leo na siku zitakazokufuatia? Nitapitia tu baadhi ya nukta ili tuelewane twenda wapi na tutasafiri vipi. Kwanza tutazungumzia kanunul ibtila au sunnatul ibtila, kwamba mitihani na masaibu ni kanuni na ni sunna inaohukumu ulimwengu. Pili, ma maana albala wal ibtila. Tunaposema mtihani hapa si mtihani wa shule, ile maana ya mtihani tunaofahamu sisi, tunamaanisha nini? Tunaposema balaya tunamaanisha nini?
Tunaposema masaibu tunamaanisha nini? Ma maana albala walibtila. Tatu, ma hiya asbabu libtilai wa fawaidu, ni mambo gani yanayosababisha sisi tukapewa mitihani? Ni mambo gani yanayosababisha sisi tukapata maswaibu? Na ni faida zipi tunaweza kuzipata? Nyingine, mal hikma, pana hikma gani Mungu kutuleta hapa duniani kututesa? Taban swala zito ile, na ndio maswali siku hizi mara nyingi vijana wanaotupiwa katika kukosoa dini. Kwa nini Mwenyezi Mungu atulete hapa duniani? Mara yule kazaliwa hana mkono, mara yule kazaliwa mgonjwa, mara kule kumetokea mtetemeko wa ardhi watu wamekufa, mara kule sijui kumefanyika nini. Sasa wale wapinzani, akiwa mmoja ni mwanafilosofi wa Kiingereza aitwa Hegel. Huyu mmoja asema Mungu wenu hana mipango wala hana nidhamu wala hana uadilifu, awaambia Waislamu. Akiulizwa kwa nini, asema nyinyi tizameni sasa, hebu nipeni tafsiri ya mtetemeko wa ardhi. Unasikia kumepiga Filipini huko, malaki ya watu wamekufa, watoto wadogo, wanawake, nini. Sasa huu ni uadilifu gani? Hii ni hikma gani? Sasa sisi tunataka tujiulize, pana hikma gani ya kuwepo mitihani na masaibu katika maisha yetu ya dunia? Na je, kuwepo kwa mambo haya yanagongana na misingi miwili muhimu ya kidini, kwamba Mwenyezi Mungu ni hakim na kwamba Mwenyezi Mungu ni adil, kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya nini? Ya hikma, na kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mwadilifu. Je, matukio haya yamnyima kusifika kwa sifa hizi? Kisha twende katika madhahirul ibtila. Namaanisha nini nikizungumza madhahir, madhihirisho? Si kila mtu hupata masaibu na mitihani sawa na mwingine. Kila mtu yamuijia kwa sampuli nyingine na kwa aina nyingine, kulingana na Mungu anavyotaka yeye kumpa mtihani na uwezo wake anavyoweza kubeba. Sasa ni muhimu tuyaelewe yale madhihirisho. Kuna wakati sisi katika Kiswahili chetu kile cha nyumbani, niwapigie mfano kisha nitawasherehea. Tunasema yule nani huyu mwaita kengeza, sio? Na tongo. Sasa tongo amemteka kengeza. Upo vizuri sana. Yaani yeye hana mato kabisa, lakini amuona mwenye tatizo ni nani? Ni mwenye makengeza. Hili ni tatizo, na wengi twaingia kwenye maradhi haya. Sisi twaweza kukaa barabarani tukamwona mtu ambaye hajiwezi, wanaitwa wale watu ambao hawajiwezi, sio? Pengine hana miguu, hana mikono. Sote tukatingisha vichwa tukasema Mungu amempa mtihani, na pengine sisi tuna mitihani mikubwa kushinda yeye. Hivi nawauliza, mtu ambaye akapata maradhi ama akazaliwa kiwete, huyu ana shida yoyote peponi? Akhira atakwenda kuulizwa kwa nini ulikuwa kiwete? Ha? Kuna hisabu yoyote? Sasa mtu ambaye ajiona yeye ana miguu yake yuko mzima na pesa zake, yeye ajiona hana tatizo, lakini yeye haswali ama yeye ni mzinifu, mwenye tatizo kihakika katika hao wawili ni nani siku ya Kiyama? Anayetaka amhurumie mwenzake ni yupi? Sijui tumeelewana vizuri sana. Anayestahiki kuhurumiwa hapa ni nani? Ni yule ambaye hana miguu ama ni yule ambaye haswali? Ni yule ambaye hana mikono ama ni huyo ambaye yuwazini? Kwa hiyo aliyepata msiba kihakika pale ni nani? Umeona mitazamo yetu jamani, nini tunavyotazama mambo? Kwa sababu hasara na faida ya kihakika si duniani, ni wapi?
Ni akhira, siku itakapokusimamishwa mizani na hisabu, tukaambiwa huyu ni katika sabiquna as-sabiqun na hawa ni katika ashabul yamin. Sasa wale watakao kwenda, Mungu asitujalie wawe ni katika ashabu ashimal. Hao ndio watu wasiojiweza, wanaostahiki kuitwa watu wasiojiweza. Na ndio utakuta Uislamu una rehabilitation ya watu hawa, hauna rehabilitation ya viwete. Madrasa ya Kiislamu na masomo yake yote, psychology yake ni vipi tutamtoa mtu katika maasia, sio vipi tutamtibu mtu ambaye hana miguu. Hiyo fanyeni wenyewe, Mungu haioni hiyo ni big issue. Lakini maradhi ya qalb, maradhi ya maasia, haya ndio yatakikana yawekewe nini? Organization, ambao sisi hatuna organization hizo. Vijana leo kuna organization za watu wasiojiweza, sijui kuna organization na nini, lakini iko organization ya kuwakomboa watu wa maasia? Hawa wataka kusaidiwa kiasi kikubwa sana. Na hii ndio maana al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Kaifa nuwajihu al-balaya fil hayat? Baada ya kufahamu hayo, nukta nyingine itafuatilia vipi tutakabiliana na masaibu na mitihani katika maisha yetu. Ni mbinu zipi Uislamu yatufundisha wakati tukipambana na mambo haya, tufanye nini? Na hili ndio kiini cha muhadhara. 6 na 7 twamaliza al-ibtila'u fi madrasati ahli albayt alayhimus salam. Je, ahlul bait nao wasemaje kuhusu ibtila na madhahirul ibtila fi Karbala? Mwisho tuje kuyaeleza masaibu na mitihani iliyojitokeza katika mawanda ya Karbala. Na hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tumehatimisha majlisi zetu na muhadhara wetu. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nina dakika 5 nimebakisha kwa leo, ilikuwa ni utangulizi. Nataka nianze nukta ya kwanza. Ndugu zangu wapendwa, mkiipitia Qur'ani kabla ya hadithi, ukasoma aya zake, hususa aya zinazohusiana na kadhia hii ambayo tunataka kuizungumzia, sitairudia mara kwa mara, mshaijua. Kwajitokeza mambo mawili ya kimsingi napenda muyashike leo na tumalizie nayo muhadhara. Yatiliwa mkazo sana, na katika kila jambo nitawapa mfano wa aya 3 ama 4. Jambo la kwanza ambalo lajitokeza maulamai wanatuambia ni kwamba al-ibtila'u sunnatun ilahiyatun amatun fi hayati nasi duna istithna. Mitihani na masaibu ni sunna ya maisha ya dunia, ni kanuni katika maisha ya dunia inayogonga kila mtu, na hakuna hata mmoja anayetoka kwenye kanuni hii, kama kanuni ya mauti. Hakuna. Na kama kuna mtu yeye afikiria hako kwenye mtihani, hako kwenye masaib, arudie hisabu zake kama hisabu ndizowapa. Aweza kuwa yeye yuko kwenye tatizo, hajajua yuko kwenye nini? Kwenye tatizo. Hivi ndio maulama wanavyotuambia. Na kariri, sunnatun ilahia amma, ni kanuni ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ama likuli nas duna istithna, si Muislamu, si kafiri, si Mkristo, si Myahudi, si Bodhi, si anayeabudu, si anayefanya maasia. Haimaanishi kwamba mtu pia akiwa mwema hafanyi maasia kwamba hapati, yumo pia. Hata mitumi wamo, mpaka mitumi, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoki kwenye kanuni hiyo. Kama kullu nafsin, na Mungu akamkhutubu mtume akamwambiaje? Innaka mayitun wa innahum mayitun, na wewe utakufa, na ibtilai pia wewe umo.
Sikilizeni baadhi ya aya. Suratul Baqara 214. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, am hasibtum an tadkhulul jannata walam ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum, weka question mark hapo. Kama uko na fikra hizi zisahihishe kutoka sasa. Mungu akwambia hivi, katika taswira zenu nyinyi mwafikiria mutaishi katika hii dunia mambo tu yende smooth kama wanavyosema wazungu, yajiendee tu hivi? La, haiwezekani. Kwa nini? Asema walamma yatikum, wasomeni waliopita kabla yenu, hamujafikiwa hata na robo yaliyowafikia wao. Billahi alaikum, sasa hivi mwaka wa 2020 matatizo yote yaliyotupata tumefikia percentage gani matatizo yaliyowapata watu waliokuweko Karbala? Unaweza kunipa kwa asilimia ni ngapi? Sasa mbona twapapatika hivi jamani? Niliwahi kuwatolea kiswa hiki, Mwenyezi Mungu amuhifadhi kama yuko hai, kwa sababu sina mawasiliano naye karibu miaka 20, na kama Mungu amemkhtari, Mwenyezi Mungu amrahamu na amjazi kheri. Mmoja katika walimu wangu walionisomesha nilipokuwa Hauza Libnani, akiitwa Sheikh Abbas, akinisomesha fiqh. Alikuwa anipenda sana. Baada ya masomo mara nyingi tulikuwa tukikaa mimi na yeye tu tukizungumza, na alikuwa ni mtu wa irfani, mtu wa akhlaq, tasawuf yani. Kuna siku akanambia, Aidarus, mimi hili neno watu wanalolinena kwenye mimbar mara kwa mara, mimi naona uzito sana kulizungumza. Kamwambia Maulana gani? Akanambia hii ya laitana kunna maakum. Nikamwambia kwa nini? Mimi mdogo wakati ule, namuuliza kwa nini Maulana? Akanambia hebu kaa peke yako jiulize, kweli leo hivi ni siku ile, siku ya tarehe 10, hali ile ilivyo, ungekuwa upande gani? Sasa ananiambia si afadhali tubaki huku huku, hatukuweko, tufinikwe tu na kile kivuli. Ananiambia uko na yaqeen 100% kwamba mbele ya hali ile, sisi hapa kumepiga mtetemeko juzi hapa, watu wanatoka mbio majumbani, sio? Kitu kidogo tu kile mmejaribiwa. Mbona Mwenyezi Mungu asema wadhara wazulzilu, wakatingishwa kisawa sawa, sio ile ilikuwa si mtingisho, ilikuwa ni test kidogo, sio? Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Wazulzilu, tungekuwa kwa wapi? Sasa naambia tuwe na hadhari sana na haya maneno sana ya kunena ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhim. Ndio kuanzia siku hiyo tushaizoea kuizungumza. Sasa ni mara nyingi hupenda kuongeza kile kipande wa asiru ala hudakum, sio tu tuweko ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan adhim. Allah, kwa sababu Umar bin Saad pia alikuweko maa al-Hussein, ama hakuweko Karbala? Alikuweko pale na wengineo wote walikuweko, lakini hal saru ala huda al-Hussein? Lam yasir. Wewe tuongeze hiyo, na tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni ya nyuma na yatakao kuja mbele pia. Mara nyingi sisi watu wasema, namaliza khutba yangu, tujalie ni katika tahta rayatihi, sio walmustashhadina baina yadayhi, atakapokudhihiri. Ajjala Allahu Ta'ala farajahu sharif. Amma taka moyo ndugu zangu, na yataka mtu ajikite. Kwa hivyo ni sunna ambayo hatuwezi kuikimbia, na wakati umeniishia yani. Nitasimama hapa insha Allahu Taala. Kesho tukipenda, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akitupa uhai, tutakamilisha hii sunna Na jambo la pili, na tutembee na mada. Mtanisamehe leo kidogo ilikuwa napiga huku na huku tu, ni katika kuitayarisha na katika muqaddimat, na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki na atatujalia ni katika wale ambao wametembea katika sera za nani, za al-Imam al-Hussein kihakika, na atupe moyo wa kuvumilia na kuweza kuhimili katika mapambano. Kabla sijafunga khutba yangu kwa siku ya leo pia na siku zitakazokuja, ningewaomba kidogo tusomeni Suratul Fatiha, hususan tuwapelekee wale waliotangulia katika Darul Akhira, katika wazee wetu, na hususan wale walikuwa wana mchango mkubwa katika majalis kama hizi na ndugu zetu. Na pia baada ya Suratul Fatiha tuwaombee dua wale waliochangia wote katika kufanikisha majlis kama hii, kila mmoja kwa upande wake, wenye kutengeneza spika, wenye kualika, wenye nini, mchango kwa aina nyingi. Mwenyezi Mungu awatakabalie amali zao na azijalie ni katika mizani hasanati. Rahimallahu man qaraa as-surata al-mubarakata al-Fatiha wa qablaha as-salata ala Muhammad wa ali Muhammad. Arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tueteni amman yujibu mara tatu tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammad. Allahumma bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda'i fiha. Allahumma bihaqqi al-Husayn wa bihaqqi ra'si al-Husayn al-maqtu'i bi Karbala wa bihaqqi at-tifli ar-radhi'i al-maqtul dhulman wa udwana. Allahumma ighfir lana warhamna waqdi hawaijana washfi mardana wa marda al-muslimina jami'an wakshif 'anna kurubana warfa 'anna al-balaa wal-wabaa wal-amrad wal-asqam birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.